Akifanya uzinduzi wa chanjo ya polio awamu ya tatu, mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Sendiga. Katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Rukwa ametoa wito kwa wazazi kuwapeleka watoto kupata chanjo hiyo.
Na ni mategemeo yangu makubwa katika mkoa huu, katika vitu ambavyo tutakuwa tunapita kwenye siku hizi nne, nikutane pia na wakina baba ambao wameleta watoto wao kwa ajili ya kupata chanjo. Kwa hiyo baba, beba mwanao, msaidie mama, peleka mtoto aende akapata chanjo. Ni jambo jema sana na nitajisikia fahari sana kukutana na baba aliyebeba mwanae kwa ajili ya kwenda kupatiwa chanjo. Tutoe watoto, tusiwafiche watoto ndani. Chanjo zinakwenda kwa awamu, ndio maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Na wale ambao tumeona watoto wetu tumewapatia matone ya kwanza, tumewapatia matone ya pili, hayana tatizo. Kwa hiyo matone ya tatu lazima azingatiwe, na tutaendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wetu kadri wanavyotushauri kwa ajili ya usalama wa watoto wetu.
Na kwa upande wake mganga mkuu akitoa taarifa ya ugonjwa huo.
Nchi jirani mwezi wa pili ilipata mgonjwa mmoja wa polio. Sasa kulingana na maelekezo ya Shirika la Afya Duniani kwamba nchi zote ambazo zimezunguka hiyo nchi ambayo imepata hiyo kesi lazima wawe na zoezi la utoaji wa chanjo kwa watoto wote wa chini ya miaka 5. Na ikumbuke kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania mara ya mwisho kuwa na mgonjwa wa polio ilikuwa mwaka 96, ndio ilikuwa mgonjwa wa mwisho. Lakini mwaka 2015 tulitangaza kwamba sasa hivi Tanzania hatuna mgonjwa wote wa polio. Hivyo hatua hizo ni pamoja na moja, kufanya kampeni ya chanjo ya polio kwa awamu 4 mfululizo wa kuwachanja watoto wote walio na umri chini ya miaka 5 na kuimarisha huduma za chanjo nchini. Awamu ya kwanza ilifanyika kwa mikoa minne ile ambayo ilikuwa imepakana na Malawi, ikiwa ni Ruvuma, Njombe, Mbeya na Songwe. Awamu ya pili ilihusisha mikoa yote na sasa hivi ni awamu ya tatu ni mikoa yote ya Tanzania.
Wito umetolewa kwa wazazi na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga ndugu Tabu Hussein akisema,
Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wanawake wenzangu wa wilaya hii ya Sumbawanga mjini wenye watoto wenye umri chini ya miaka 5 kama mimi mwenzenu, tujitokeze kwa wingi kushiriki zoezi hili kuwapeleka watoto wetu kuweza kupata chanjo. Na imani serikali yetu ina nia njema na sisi, chanjo hii ni salama kabisa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa niaba ya mzazi wa mtoto huyu, mtoto amepata chanjo, tunashukuru, na naomba watu wengine wasifiche watoto zao, wawatoe hata kama ni walemavu, wa ulemavu mwingine, wawatoe wapate chanjo. Hii chanjo ni muhimu sana.
Baada ya tangazo la jana kuwa leo kuna uzinduzi wa chanjo ya polio ambao unatoka kwa mkuu wa mkoa, na nikaona ni vyema na mimi nishiriki, japo mama yupo, lakini na nikaona asilimia kubwa kwenye nchi ishu ya mtoto anashiriki mama. Nikaona mimi niwe ni hamasa kwa kina baba, ni mbebe mtoto basi na nimsaidie mama nije naye kwenye chanjo ya polio. Na nimefurahi, nimefika, mtoto kachanjwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo na mimi nimefarijika sana kwa kweli, na niwaasi kina baba mnaposikia issue yote ya watoto, sio mama peke yake, hata kina baba tujitokeze ili tuwasaidie kina mama.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa ambapo zoezi la ufunguzi wa chanjo ya polio awamu ya tatu limezinduliwa na mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.